Tatu. Shekhe, kuna swali hapa anasema kwamba tunaingia Ramadhani kwa siku tofauti, kwa maana kuna wengine wanatangulia na kuna wengine wanachelewa, kwa maana kuna wengine wana 21, wengine wana 22. Je, hawa wanaipataje Lailatul Qadr?
Alhamdulillah. Sheikh Mrisho, mimi awali hapa nimesema Lailatul Qadri hakuna siku maalum.
Naam.
Na Mtume anasema tafuteni katika siku 10 ya mwisho.
Ndio.
Hajasema siku fulani Lailatul Qadri. Sasa madama inakuja, unaweza kuja 21, 22, 23. Sasa kila mmoja atamkuta Lailatul Qadri kwa siku ambayo yake. Itaanguka 27 kwa wengine, wengine 28. Haina shida hii, lakini swali mtu anauliza kama alikuwa Mtume anasema Lailatul Qadr ni siku fulani tu. Mtume hajaweka Lailatul Qadri iko siku maalum. Hapo utasema bana kama siku 27 basi bwana wengine hawabati hao 27, 28, haitakuja swali. Lakini madama haijulikani katika siku gani ipo, na naam inaweza kuja kwa 27, lakini sio maana kila mwaka inakuja 27, lakini inahama hama. Mimi najua yuko sahabi mmoja kama sikosea, Hudhaifa radhiallahu anhu ameapa anasema wallahi Lailatul Qadr ni 27. Sawa, si kauli yake, lakini labda anakusudia mara nyingi anaanguka katika 27, lakini sio maana yake 27 moja kwa moja.
27,
Na wengine wanatumia falsafa ambaye ni wanatumia hisabu. Wanasema Lailatul Qadr, neno Lailatul Qadr, Lailatul Qadri imekuja katika Qur'ani mara tatu imetajwa.
Ndio.
Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri ya kwanza, wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Sababu Lailatul Qadri jumla sentence Lailatul Qadri imekuja katika Qur'ani katika sura hii mara Tatu.
tatu.
Na kila moja ina hurufi 9. Lailatul Lam, ya lay la laila tatu hii, ta marbuta ni 4, alqadr alif, lam, qaf, dal, ra. Ina hurufu ngapi?
9.
9. Na yeye imetajwa mara tatu. 9 mara 3 27. Hii ni falsafa Mtume hajasema, ni ijtihad baadhi ya ulama, lakini Mtume anasema iltamisuha fi al-ashr al-awakhir.
Sasa
Sasa kama ni Mtume ameainisha siku maalum, mtu analeta swali basi kama 27, mbona wengine 28 kwao 27 itakuja swali.
kwetu
Lakini mara 10 ya mwisho hakuna siku maalum, kila mmoja afanye ibada. Naam.